Kumpa rais wa El Salvador akuachie makokeni na madawa yako ya kulevya yote yale yameendelea bila msafara, bilioni 300 kabisa. Rais huyo ambaye nimeposti hapo ni rais wa nani, El Salvador, na ndiye amepewa bilioni 300, bilioni 300 makokeni ya Samia, miunga.com inaitwa maunga.com Samia yaachiliwe, na kweli imekuwa hivyo. Samia, vitu unavyofanya ndugu zangu ni vya kipumbavu sana. Ndio maana nakwambia siku zote, nakwambia kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Wewe Samia, sumu yenu ni huyo nani, Sumai. Sumai sio mtu. Sumai sio mtu. Huyo Sumai mnamweka matakoni huyo. Huyo Sumai ambaye anaishi na nani na Abduli hapo Mikocheni B, nyumba 34, sio mtu. Sio mtu. Kama huwezi ukanielewa, hutaelewa maisha yako yote. Na huyo ndiye anakuingiza kwenye shimo kila siku. Abdul alivyokuwa chizi, huyo mtoto wako ni chizi, naweza nikasema. Anazidi kumshikilia kama yai hivi. Sumai ndio sumu, Sumai ndio kirusi chenu, Sumai.
E bwana, Recho ameendelea kutoa siri na kuwapelekea moto wale wote waliohusika na masuala ya madawa ya kulevya na nini kinaendelea wakati huu kuhusiana na sakata hilo la madawa ya kulevya ambayo yalikamatwa pale El Salvador huko Latin America. Taarifa zilisema kwamba meli hiyo imesajiliwa kutoka nchini Tanzania, lakini hakuna taarifa iliyojitokeza kwamba wanahusika na hayo madawa ni Watanzania, lakini yeye alifichua siri kwamba hayo madawa ni yanamhusisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na mtoto wake Abduli Chalamila pamoja na mfanyabiashara mkubwa Rostam. Lakini hivi karibuni ameendelea kutoa update mbalimbali zikisema kwamba wale watu kutoka El Salvador wako nchini Tanzania kwa ajili ya mazungumzo ili walipwe pesa za hayo madawa ili waiachilie. Lakini taarifa aliyotoa hii leo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelipa bilioni 300 za Kitanzania ili madawa yao yaachiliwe, kwa maana amemlipa Rais wa El Salvador ili madawa hayo yaweze kuachiliwa. Hizi ni taarifa anazozitoa mwanadada Rachel Dangwa kuhusiana na madawa yaliyokamatwa huko nchini El Salvador. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, like, share na comment.